Bana, amebaki masaa machache kwenda kushuhudia mchezo huo, TP Mazembe akimkaribisha Young Africans. Wananchi wapo hapa, wao wanatarajia nini kuelekea hapo baadaye? Tumefundishwa kwenye vitabu vitukufu, tunaanzia mkono wa kulia. Bana, mambo vipi bwana?
Poa kabisa.
Sawa sawa, shwari.
Niko poa kabisa. Shwari kabisa.
Jina bwana?
Naitwa Mr. Zawahiri.
Eh?
Naitwa Mr. Zawahiri.
Mr. Zawahir. Zawahir.
Ndio.
Zawahiri.
Zawahir.
Hujasoma madrasa shekhe.
Mashaallah. Sasa kahitaji hapa Zawahir.
Sema Zawahiri.
Bwana najua huyu.
Eh? Sasa mimi mwenyewe ninaenda humo humo Aljawad.
Aljawad.
Bwana Mr. Zawahir, niambie unatarajia nini kuelekea hapo baadaye? TP Mazembe dhidi ya timu yako wananchi Young Africans.
Leo tuna ushindi, tuna goli tatu. Tuna goli tatu leo. Tuna goli tatu. Mbona una wasiwasi Sheikh? Tushapiga dua tu. Tushaimaliza mechi. Tuna goli tatu leo. Na tunaondoka hapa na furaha, zikipungua sana mbili, lakini uhakika sana tatu.
Amina inshallah. Ogopa sana mtu anaongea haongei sana afa anataja tu magoli. Si ndio goli?
Kweli. Yaani hana title nyingine zaidi ya magoli. Hiyo ni hatari hiyo shekhe. Kashapeleka mashtaka yake kwa Mungu huyo. Kamshtakia Mungu na inawezekana Mwenyezi Mungu amekujibu mapema Sheikh Wazi.
Inshallah. Uwezo wa Allah tunaondoka na ushindi mzuri kabisa.
Alhamdulillah, mimi nashukuru kama itakuwa hivyo basi litakuwa jambo la heri kwetu wananchi, na tutamshukuru Mungu maradufu kama mara zote ambavyo tunamshukuru tunapopata matokeo mabaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapopata sare tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kama tutapata ushindi tutamshukuru tena Mwenyezi Mungu. Yani hiyo ndiyo dhima ya wananchi. Wananchi sisi wetu ni Mwenyezi Mungu. Wao ambao wanaamini kwenye mambo mengine waache waamini, lakini sisi katika Mungu tunaamini katika Mungu. Nipe maneno Jado.
Leo ni nyinyi kabla ya kesho watani wenu. Tegemea kuona furaha leo, pia tegemea kuona furaha kesho kwa mujibu ama kwa mustakabali wa taifa letu.
Kwanza kwa kipekee ninachokiona ni kwamba sisi tunabeba bendera ya taifa hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatutembei nayo kwa bahati mbaya. Hii bendera sisi tunatembea nayo kwa sababu Young Africans ni wawakilishi wa taifa hili. Hii ni klabu ya taifa. Si umenielewa Bwana Jado? Tunaenda kwenye mapambano. Tupo kwenye nchi ngumu, nchi ambayo watu wote wanaelewa nyumbani namna gani Kongo ilivyo. Lakini tumetoka nyumbani, tumefumba macho, tumefumba masikio, hata kusikia Kongo kunalia nini. Yaani hata kama kutatokea bomu hapa sasa hivi ni bu, si hatujali. Tunachoangalia twende tukapate pointi tatu katika uwanja, pointi tatu katika uwanja ule.
Na wala sio moja
Ikitokea matokeo mengine yoyote tutapokea kwa sababu ndio mpira ulivyo. Lakini tumejiandaa, tumejidhatiti, na kwa namna ambavyo tulivyo, unaona mashabiki hapa, ari ni kubwa, watu wanaimba, wanacheza, yani ni kushangilia tu leo, hakuna jambo lingine. Lakini cha kuzingatia ni kwamba sisi baada ya kubeba hii bendera, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan huwa anatoa pongezi kama ni zawadi kwa timu ambayo itakuwa imefanya vizuri, imeshinda na magoli ambayo ameshinda, kuna milioni milioni pale zinatoka. Sisi zile tunataka tupokelewe nazo airport na Bwana Msigwa ambaye anatoa kile kifurushi cha mama kwenye goli la mama. Kwa hiyo tunataka tupige lile goli la mama, alafu pale airport watu wajae pale, waende wakaipokee timu, wakapokee kile kitita, tukiwa tunajiandaa na michezo yetu ya nyumbani. Kwa hiyo bwana, uwe kaa ujue kwamba leo ni vita kati ya taifa la Tanzania na TP Englebert Mazembe.
Kama ilivyo kesho,
Leo ni vita ya Tanzania na klabu ya TP Englebert Mazembe. Kwa Mazembe wajue hawachezi na Yanga peke yake, wanacheza na taifa zima la Tanzania, lakini wanacheza dhidi ya vijana wote wa Afrika ambao wako dunia nzima kwa sasa hivi.
kama ilivyo kesho, eh?
Kesho kuna nini?
Kesho si Simba naye anawakilisha taifa mbele ya Sfaxien Waarabu, CSS Sfaxien.
Nani? Wanacheza na nani? Shanfonsho. Sasa na China. Wanacheza na China.
Wachina wapi?
Shanfonsho.
Sfaxien.
Wanacheza?
CS Sfaxien
Shanfonsho.
au Sfaxien. Vyote
Ndugu yangu, unaelewa lugha hizo?
Sfaxien, Sfaxien.
Shanfonsho. Shanfonsho, Shinshua, Ishiyo. Netiyo, Chinshi. Shanfonsho.
Sfaxien ya Simba.
Shanfonsho, Shanfonsho.
Ama Sfaxien.
Au watengeneza simu ndugu zangu, watu wako China huko watengeneza simu, sijui watengeneza mikebe. Shehe, tunacheza na TP Englebert Mazembe, mabingwa wa Champions League mara hizi
mara mbili mfululizo katikati.
Na hapo katikati wa mara mbili mfululizo, lakini usisahau wana kombe la shirikisho. Wana vikombe kama viwili kama sikosea au vitatu vya shirikisho. Yaani hao Shefashon ndo Wachina wa wapi hao? Wamekuja kutengeneza magreda Afrika, wamekuja kutengeneza barabara, wanasana nani?
Wapiga mazoezi ya mwisho pale Meja Jenerali Isamuhyo kule kule Bunju.
Mechi Afrika iko macho kutizama ni Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Afrika inaangalia mechi ya Yanga na TP Englebert Mazembe. Yaani huyu anayetizamwa Yanga ndio timu ambayo sasa hivi ukizungumza kwenye bara la Afrika inayokuwa kwa kasi. Unajua kasi, yani ile kasi ya ajabu, dunia yani mpaka inashangaa moto wa Yanga ulivyo. TP Englebert Mazembe ni bingwa wa Afrika Champions League mara 5. Alafu hayo mashindano wanaoenda kupambana ni CAF Champions League. So shirikisho, so watu washirikishana nini huko upatu? CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga na TP Englebert Mazembe.
Bwana Godi, inawezekana Mazembe wana bahati mbaya wanakutana na urejeo wa Aucho Mzize.
Sio hiyo tu, hawa kawaida yao kukutana na bahati mbaya. Yaani ukiona Mazembe wanakutana na Yanga, mara zote huwa wanakutana na bahati mbaya. Ni comeback ya Khalid Aucho kwenye eneo la midfield, ni comeback ya Clement Mzize kwenye eneo la ushambuliaji. Shekhe, Yanga ambayo imekuja kucheza hapa ndio Yanga ambayo mliiona mwanzoni mwa msimu. Mwanzoni mwa msimu. Lakini mnajisahaulisha, mkajitoa ufahamu, mkatubeza, mkasahau kwamba sisi tumepata injury. Na sio kwamba mjui kwenye mpira kuna key player ambao wakipata injury timu lazima isheke. Tumesheke na Tabora, tuna ukuta wote double center mpaka fullback ya kulia kushoto hatuna. Shadrack Boka Isaka leo yupo pale. Watakutana naye tu. Nyie mjui kama leo kuna comeback ya wachezaji wetu ambao yani sisi tulipofanya ugaidi wa usajili tulianzia hapo.
Wamerudi.
Tulieni. Boli litapigwa na boli itatembea vizuri kabisa na watu wataenjoy soka.
Katumbi ameshusha viingilio ili mashabiki wajae kutoa hamasa.
Sasa huyo kaongeza kashusha viingilio kwa ajili ya watu ambao watu watakwenda kuishuhudia Yanga anafanya balaa.
Huko ndo ambapo urahisi
kwa juu, yani kama pa urahisi. Okay. Wale Lupopo tunawakaribisha waje, wale nani Bosco, wale Vita tunawakaribisha waje waone burudani, kwa sababu viingilio wameshushiwa na Katumbi. Yani leo Katumbi ndo analaumiwa sasa na mashabiki wake kwamba leo wewe kwa nini umeshusha viingilio? Lupopo ameingia. Kwa nini umeshusha viingilio? AC Vita wameingia. Leo ndo mtafaruku. Yaani leo ndo tunaenda kuibongonyoa kabisa Englebert Mazembe. Tukipiga hapa wale mashabiki zao watakunusa uwanja wa Benjamin Mkapa hawataweza.
Huko wanakuja kumwangalia mtu wao zamani Shadrack Boka pale.
Isaka Boka wenyewe wanamjua namna gani wamuimbie ili Boka amwage maji. Nyie mnajua Boka alivyokuwa anaimbiwa na Lupopo? Mlikuwa mnajua? Subirini muone leo Lupopo akiwa anamwimbia, alafu wananchi tunanasa vitu vyao nte, tunavichukua vitu vyao nte, tukirudi nyumbani tunaenda kuwanyanyasa watu. Asante.